Hapa ndo tulipofikia. Sawa, watu wanahalalisha unene, wanahalalisha magonjwa. Niliwahi kusema kuwa kitumbo kitambi ni TikTok bomb. Ni ushahidi kuwa lymphatic system yako ina matatizo makubwa sana. Sawa, kwa sababu hichi kitambi sio tu mafuta bali ni sumu zimezijiweka hapa. Ndio hapo idea ya kunywa detoxing, sijui dawa kusafisha tumbo ndio zilipoanzia. Haya ni matakataka yote. Sawa, ni kama tumbo lako lilikuwa kuna dimbwi lilikuwa linaweka maji maji maji, nao sasa yale maji yamekuwa mengi na limekuwa ni bwawa. Tumbo hili ni matatizo ya lymphatic system. Lymphatic system ni system yako ambayo inasaidia kutoa sumu, inasafirisha seli zote, nutrients and kila kitu. Linapotokea hili swala limetokea hapa, tunasema lymphatic drainage imeanza kutokea, unakuwa kwenye matatizo makubwa. Okay, ni wazi kuwa hufanyi mazoezi, ni wazi hakuna njia nyingine ya kufanya utoe jasho zaidi ya joto, ni wazi kuwa unakula mafuta ya mbegu, unakula sukari, unakula ngano, unakula vitu ambavyo havitakiwi kula, na wewe unadhani ni treat. Sawa, usinormalize unene hata kidogo. Wameleta mashati, wameleta hii midoli inayosupport unene. Hicho ni kitu kibaya. Mwanaume, mwanamke, pambana sana kutoa kitambi. Hii ni TikTok bomb. Ikija kulipuka hapa ni magonjwa 7 8: pressure, kisukari, fatty liver, arthritis, figo, moyo kufeli, yani kila kitu, matatizo ya ini ni kila kitu. So unatakiwa ufix lifestyle yako. Usiondoke kitambi kwa kufikiria kufanya detox. Usiondoe kitambi, ni only sawa mazoezi, kufunga, the first best detoxing and kumove mara kwa mara. Sasa tunasema watu watembee. Umepata tatizo lymphatic system, hii tumbo imejaa kwa sababu you don't move. Sizungumzii kukimbia, nazungumzia activity za kila siku. On the other hand, Bill Gates amekuja tena na mafuta, sawa? Haya mafuta ya bata, tunasema bata siagi, tunasema ni nzuri kupikia, yanatoka kwenye maziwa ya ng'ombe, kila kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yameanza kuproduce maziwa ambayo hayatokani na mnyama wala chochote. Ile inatumika kemikali, okay, ya hydrogen na carbon, okay, ndio inatumika kutengenezea matakataka. So unatakiwa kuwa makini sana na hivi vitu ambavyo utavyoanza kula. So nikisema sikio bata ni mbaya, usije ukaanza kushangaa pia. Mambo ni kama haya.